Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa anasema Simba Sports Club kuna surprise, Waarabu warejea tena Msimbazi. Waarabu gani ambao wamerejea Simba Sports Club ni akina nani? Nenda kasome. Na hii yote ni mara baada ya hapo jana Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa ugenini, ushindi finyu wa bao 1-0 dhidi ya Gaborone United ambao ni mchezo wa hatua ya awali raundi ya kwanza ambapo Simba Sports Club ameweza kushinda huko. Bao pekee la Elie Mpanzu ndilo lililoipa pointi 3 Simba Sports Club, na watu wanasema inawezekana ikawa ni mechi ya mwisho ya Simba kufundishwa na Fadlu namna hiyo. Marudiano itakuwa ni Septemba 28 kwa Mkapa, manake ni wiki ijayo, ambapo Simba atakuwa nyumbani, Gaborone atakuwa ugenini namna hiyo. Lakini pia Simba imefuzu mara 5 kuelekea robo fainali mfululizo za Kafu, na hii ndio sababu ya kufanya ikusanye pointi nyingi na kuwezesha timu taifa lake kuweza kutoa timu takribani 3 ama 4 ambazo zinaweza kushiriki huko. Lakini pia ligi kuu bara leo Jumapili, Mashujaa dhidi ya Mtibwa Sugar majira ya saa 10 kamili za jioni. Yanga yarudi na siri moyoni, ni siri ipi ambayo amerudi nayo? Nenda kasome. Lakini pia ikumbukwe Young Africans wao walicheza juzi dhidi ya Wiliete FC wakishinda mabao 3-0, na mchezo wao marudiano utakuwa ni Septemba 27 kwa Mkapa namna hiyo. Lakini pia Fabregas kama Ngwea na Shigore Gwane ni kwa namna gani? Nenda kasome. Lakini pia leo Jumapili Arsenal dhidi ya Manchester City majira saa 12:30 za jioni, tutakwenda kujua kocha pamoja na mwanafunzi wake ama mwalimu na mwanafunzi wake ni kipi kitajiri siku hii ya leo. Lakini pia jana afunguka mazito kuondoka Azam FC ni yapi? Nenda kasome. Lakini pia gazeti la Wamachinga Sport habari kubwa nasema Nabi ataka sasa kurudi Tanzania. Kocha Nasreddine Nabi mara baada ya kumalizana na Kaizer Chiefs sasa anatajwa kurejea Tanzania, na watu wanasema huenda akaja kuchukua nafasi ya Fadlu Davids ambaye anatazamiwa kutimkia Raja Casablanca ya Morocco, ambapo za chini chini inasemekana Raja wanahitaji huduma yake na hivyo wamewaahidi kumlipa mshahara mara 3 ya ule ambao anaopokea pale Simba Sports Club, na hivyo wanasema mechi ya hapo jana ilikuwa ni mechi ya mwisho kwa Fadlu kuifundisha Simba Sports Club. Ngoja tuone, ngoja tusubiri. Lakini pia Azam ya Ibenge yaanza vizuri shirikisho, na hii ni mara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 hapo jana, mabao yaliyofungwa na Feitoto pamoja na Jefte Kitambala bola namna hiyo nzuri kweli kweli, na Azam FC ikiweza kuibuka na ushindi dhidi ya El Merreikh Bentiu ya huko Sudani Kusini, na mchezo wa marudiano utakuwa ni wiki ijayo, huku watu wakiona kuna matumaini safari hii Azam FC ikapiga hatua na kufikia malengo ambayo wao wamekuwa wakiyalenga kufikia kwa miaka ya nyuma. Ikumbukwe toka timu imepanda daraja 2008 na ilipoanza kushiriki mashindano haya 2013, Azam FC hajawahi kuvuka hatua ya awali hata siku moja. Hivyo basi katika timu bora 75 za Kafu ameweza kuingia Namungo peke yake, lakini Azam FC ambayo ni timu kubwa na uwekezaji na kila kitu haijawahi kuingia hapa. Lakini pia Kiombo ataka ufungaji bora ligi kuu. Habibu Kiombo striker wa Mbeya City huyu anataka ufungaji ligi kuu. Ni mapema sana, inawezekana ameona safari yake inaleta nyota ya kijani, nyota ya mafanikio kweli kweli. Niseme sina la ziada, jina langu ni Hamza Saif, Instagram I am Hasech. Usisahau subscribe, ku like, ku share na comment ili wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zime